Leo hii tuko hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi tukizungumza na baadhi ya staff kutokea Namungo Football Club, lakini pia tukizungumza na wachezaji kwa maana hii ni Media Day, na hapa tuko Namungo kabisa kule mgodini ambako ndiko kimsingi tupo kwenye uwanja ambapo Namungo ilianzishwa. Hapa tuko na captain, tutazungumza naye kuhusiana na mustakabali mzima wa klabu yao kwa sasa ambapo imefikia. Captain, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Hamisi Mgunya, team captain wa Namungo FC.
Bwana, umekuwa captain kwa kipindi kirefu sana hapa Namungo na mpaka sasa umeendelea kuhudumu kwenye nafasi hiyo. Siri ya mafanikio ni ipi?
Siri ya mafanikio ni kujituma, lakini nidhamu ya wakati wa kazi na kuheshimu viongozi of course ni kitu ambacho kimenipa muda kubaki kwa muda mrefu katika klabu.
Yes bwana, tukizungumzia sasa kwa maana ya timu kama timu Namungo, msimu wa 2024-25 ndio huu umeanza rasmi na tayari kuna michezo minne mkononi kwako kama kapteni na timu kwa ujumla. Mmepoteza michezo mitatu, mmepata ushindi mchezo mmoja. Kimsingi mumeanza vibaya ligi. Muendelezo ukoje? Kambini kukoje?
Ni kweli tulianza mechi tatu za mwanzo wa ligi tulipoteza, lakini mechi ya nne tukapata matokeo. Of course ni kitu ambacho kwetu sisi matokeo ya mwanzo yalituumiza na tukakaa pamoja kama wachezaji tukasema bwana, haiwezekani, mechi zinazofuata lazima tufanye vizuri, na kitu ambacho kama wachezaji kuna masenior player ambao wapo katika klabu, tukakaa pamoja, vikao vyetu vikatupa chachu ya kufanya matokeo mazuri zile ya Coast, tukapata pointi 3 na tuna mechi ya kesho kutwa dhidi ya Tanzania Prison. Naona tutakuwa na mwendelezo uliokuwa mzuri.
Mkakati ukoje sasa kambini? Kama ambavyo mlisema mlikaa vikao kwa ajili ya mechi ya Coast mkapata matokeo. Mkakati ukoje kuhakikisha mechi zote zilizosalia mnapata matokeo ya kuwaridhisha wana Namungo na Watanzania kwa ujumla?
Mkakati wetu ni kwamba tumeongeza hali ya kujituma zaidi, lakini pia kupunguza kama kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tunavifanya ambavyo vilipelekea kupoteza mechi, tumeachana navyo. Kwa hiyo naamini mwendelezo wetu utakuwa mzuri, kwa sababu mpira wa miguu ni kama marathon, kwamba tunaangalia mwisho wa ligi itakuwaje, kwamba unaweza ukateleza mwanzoni, lakini je, utakachomaliza ndicho utakusanya hesabu zako kwamba hiki ndicho nilichokipata. Kwa hiyo mechi zilizopita zetu kwa sababu bwana tuzisahau, tuzifikirie kabisa, tuangalie mechi zinazokuja, kwa sababu mpira wa miguu ni kama mbio za marathon, tutaangalia mwisho wa msimu tutakusanya pointi ngapi. Kwa hiyo hicho naona ambacho kila mmoja yuko nacho na namna ambavyo tunaelekea, tuna ni mwendelezo ambao uko mzuri na tutafanya vizuri zaidi ya tulivyoanza nyuma.
Mashabiki kwa wakati huu unawaambia nini kuelekea kwenye michezo miwili ya nyumbani, lakini pia michezo mingine yote ambayo itachezwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Majaliwa Stadium, support yao?
Mashabiki zetu tunaomba wajitokeze kwa wingi katika mechi hizi, lakini pia brand yetu ya Namungo inalindwa kwa gharama yoyote na mashabiki wetu wa Namungo, kwamba kivyovyote wanahakikisha kwamba timu yao inabaki, na sisi matokeo yetu ni kuwafanya wao wawe na imani na sisi kwamba tuwape pointi 3. Kwa hiyo wajibu wao kwa namna moja ama nyingine wanatimiza kwa 100%, na sisi tunahakikisha tutawapa matokeo yaliyokuwa mazuri ili waweze kutuamini pia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Lakini kubwa tunashukuru tumefika salama na tumeona mapokezi. Unajua, ukiwa Ruangwa hujui nini wananchi ambao wanaguswa. Tumeona kwamba wananchi wanaguswa sana na tumeona hamasa kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani tukiondoka huku tunaondoka na deni
Sawa, tuzungumze sasa kuhusiana na timu na mipango kwa ujumla wake. Tumeuanza msimu wa 2024 2025 na karibuni tutakwenda kucheza mchezo wa tano pamoja na wa sita kwenye klabu hii. Tayari michezo minne imekwisha chezwa, kwenye michezo minne tumevuna alama 3 tu. Nini kilikuwa chanzo cha hayo yote kama ambavyo watu wanasema tumeanza vibaya?
kubwa. Kwanza mimi michezo mitatu mfululizo sio kitu kizuri. Unajua kila mtu akianza msimu anatakiwa aanze kwa malengo yake ambayo amejiwekea. Mimi nadhani Namungo akiweka malengo kwamba tuanze msimu kwa matokeo mabaya, lakini kubwa mimi nasema tumeshateleza na tumeanguka chini. Kwa hiyo kuanguka sio shida. Kwa hiyo ukianguka chini manake unahitajika uinuke na uanze safari yako. Mimi naamini tumepoteza michezo mitatu, lakini tumeenda katika kiwanja cha mazoezi, tumeona mapungufu ambayo yapo, tumeyafanyia kazi. Mimi nadhani tumeona muendelezo katika mchezo wa tatu na wa nne tumepata matokeo. Kwa hiyo kubwa tunajipanga kwa ajili ya mchezo wetu ambao unaofuata ambao tunacheza na Tanzania Prison ambao ni tarehe 28. Kwa hiyo tulipata muda mrefu sana wa kujiandaa. Mimi naamini yale mapungufu ambayo yametokea katika mchezo uliokwisha, angalau tumepata alama tatu kubwa. Mimi nasema tumeyarekebisha na tutakwenda katika mechi tarehe 28. Mimi nadhani tutakwenda kutoa burudani nzuri na kupata alama tatu kubwa.
Tumekuja katika mji wa Namungo, mimi nadhani tumekuja tumepata baraka nyingi sana na tunaondoka na deni kubwa ambalo kulipa kwake ni alama tatu tu, hamna kitu kingine ambacho tunaweza kuwalipa kwa sababu tumeona hamasa kubwa sana, kwa hiyo malipo yake ni alama tatu.
Kumekuwa na rotation kubwa sana ya kikosi kuanzia mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu na mpaka wa nne. Tutegemee kuliona ili kwenye michezo mingine ambayo inakuja.
Mimi nadhani unajua matokeo mabaya, mimi nadhani unafikiri na unaona jinsi gani ufanye ili upate matokeo. Kwa hiyo uliona kuwa na rotation kubwa katika michezo mitatu mpaka wanne, lakini mimi nadhani tumeona sehemu ya kuanzia katika mchezo wetu wa nne ambao tumepata matokeo na kosi, kama kutakuwa na mabadiliko, lakini hayatakuwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kubwa mimi nasema watuunge mkono hamasa ambao tumeipata hapa, mimi naamini tukipata katika kiwanja chetu cha Meshi tutapata alama tatu.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Yes bana, ni kocha msaidizi wa klabu ya Namungo. Tumezungumza naye na tumesikia mipango yao kama klabu kuhakikisha wanasimama na kurudi katika fomu ambayo pengine Wanarwangwa itakuwa wameizoea.
Naitwa Said Ahmed Lilai, jina maarufu Ndombolo. Namungo ndo huku ndo chimboni kwake, yani huku ndo ilikoanza Namungo, na huu uwanja ndo walioanza kufanyia mazoezi huu, kuanzia kombe la kuku, kombe la kugombea kuku, tukafika kwenye kugombea ng'ombe mpaka ligi daraja nani, ligi daraja 4 ndo tumeanzia huku mpaka tukapanda. Kwa sasa hivi Namungo, mimi na shauri tu viongozi wewe wamoja, tuungane, timu yetu ifanye vizuri.
Jina naitwa Michael Robert Mauma. Kwanza na furaha sana kwa timu yetu kurudi nyumbani. Yaani hili ni jambo muhimu. Na furaha sana na tunaiombea kwa Mwenyezi Mungu iweze kupiga hatua moja kwenda mbele. Matokeo mwanzoni ilikuwa masafi, ila hapa katikati sijajua tatizo lilikuwa ni nini. Ila ni bora alivyokumbuka nyumbani. Na imani wataperform, watarudi kwenye ubora wao.
Leo hii tumeona wamepata upako, lakini pia wamepata dua kutoka kwa shehe kwa ajili ya kuhakikisha msimu huu wanaenda kuwa bora. Tutegemee kuona pila upako, tutegemee kuona pila dua likiendelea kutandazwa pale kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium hapa wilayani Ruangwa. Kutokea hapa sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Suma Star, nyuma ya kamera niko na PB Mnyamwizi, amehakikisha mzigo huu unakujia kiganjani mwako ukiwa tulivu kabisa na ukiendelea kuselelea matangazo haya kutokea hapa Ruangwa mkoani Lindi. Hii ni Alfa TV na hii ni Sports Corner.